Elewa, huo ni moyo, sikwambii tena. Shari ya moyo iko hapa, na matamanio yamewekwa kwenye kifua, matamanio ya mwanamke. Ndio maana ikaelezwa kwamba yoyote, Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume yoyote atakayemwendea mkewe bila ya kufanya mchezo, akacheza cheza naye kwanza, basi mambo hayo atakayokuja kuyafanya amemdhulumu mwanamke huyo, na huenda akampa athari kubwa sana, kwa sababu anatakiwa acheze cheze, ayateremshe yale maji mpaka yaje kunakohusika, kwa sababu yako kifuani. Sasa yanatakiwa yaje chini, yateremke chini. Kwa hivyo hakuna mpango wa kupigana pushi tu. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo lazima iwepo vikorombwezo, mtu awe mjuzi wa kupiga type, lazima awe mjuzi, awe anapeleka vizuri tape yake pa pa bila kukosea, pa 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 pa. Hata kama kuna kiza ajue kwamba herufi fulani ipo pahala fulani na herufi fulani ipo pahala fulani, mpaka inapatikana barua kamili na chini inatiwa saini koko. Tumswalini Bwana Mtume. Kama hakufanyii hilo mumeo, basi mwambie mume wangu namdhulumu kwa sababu vitu vyangu mmeviko juu havijateremka chini. Si matusi, wakati mwingine lazima tuelimishane. Maji yangu yako juu, kwa hivyo natakiwa yateremke chini. Leo sisi maji visimani tunatia mashine, ndo kama hivyo unavyoona, kwa kuyavuta maji na tunayavuta ili yaje juu tuweze kutumia. Iweje wewe mwanamume leo unamtumilia mwanamke huyavuti maji yake, utatumia vipi maji? Utaona raha vipi wewe ukiyanywa hayo maji? Hayana tamu, ni maji ya kuvuta vuta tena kwa mbali tena. Matokeo yake mwanamke anapata athari katika sehemu za siri, kwa sababu kupata jitu jahili linapiga pushi tu. Hii ndio hali. Naona mambo hayo. Kwa hiyo lazima hapa pana somo maalumu. Mwanamke maji yake yapo kifuani ya matamanio, yapo kifuani, sawa? Sasa kama yapo kifuani, ndio maana mwanamke unakuta hata nguvu zake amejaliwa zile zilokuwa imara zaidi. Nguvu zake mwanamke ziko mbili. Mwanamke nguvu zake ziko kwenye mapaja, mwa mapajani, na vile vile nguvu zake nyingine zipo kifuani. Hata liwe baba la namna gani, mwanamke anaweza kumtuliza na akatulia. Ndio maana yake, hata kama linabeba mizigo huko bandarini huko.